Nikwambie kwamba uko sehemu sahihi sana kuweza kufahamu na kupatiwa taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, zote kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wacha nikumegee taarifa kutoka CAF ambako huenda Yanga ikapata nafasi ya kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa, huenda ikapata nafasi hiyo. Sasa kaa kwa umakini na uweze kusikiliza ili tuweze kuelewana vizuri zaidi kwenye hii taarifa ama kwenye hiki ambacho kinaenda kuweza kuzungumzwa kwenye hii ama kwenye hili hapa Voice Kitaa TV, na sababu ambazo zinatajwa ama zinazoipa ofa Yanga kuweza kupata nafasi hiyo na mambo mengine mengi ambayo tutaelezana hapa, mienendo na CAF jinsi ambavyo taratibu zinakwenda kwa sasa hivi na vingine vingi vizuri kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikwambie kwamba jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia na tayari alishakwisha kuweza kusubscribe, ameshakuwa mwanafamilia kama Petro Mwalongo. Lakini pia big up kwa kila mmoja Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kuweza kutufollow, lakini unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram na Twitter. Ukurasa wangu binafsi mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa mpango mzima, na hatuna muda kabisa kwa sababu taarifa ni nyingi sana za kuweza kufahamishana. Hivyo wacha moja kwa moja ni kufahamishe kuhusiana na CAF Champions League. Watu wote tunafahamu kwamba Tanzania inawakilishwa na timu moja tu, ama Tanzania ina nafasi ya timu moja tu kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF, lakini timu moja kwenye mashindano hayo hayo ya CAF, lakini ni CAF Federation ama kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni timu mbili, na tulikosa sifa za timu kuwa nyingi ama timu kuweza kupunguzwa na CAF baada ya kushuka kwenye alama ambazo tutakiwa kuweza kupanda ama kwenye vile vigezo ambavyo tutakiwa kuwa navyo ili kuendelea kuwa na timu nyingi ambazo zingeendelea kuweza kuiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo ya kimataifa. Sasa taarifa njema ni kwamba huenda Yanga ikashiriki mashindano hayo kwa msimu ujao ama ikapata nafasi ya kuweza kucheza kimataifa, nazungumzia mwakani, na uwezekano huo ni mkubwa kwa Tanzania kwa sababu inaweza kuweza kupata nafasi ya timu nne za kuweza kuwakilisha kwenye michuano ya vilabu barani Afrika, azungumzia CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup, Federation Cup kama ambavyo nimekwambia, anazungumzia kombe la shirikisho, na hii ni kutokana na uwezekano wa Libya kuondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kukosa sifa za kuwa hawakuendesha ligi yao kutokana na changamoto za kiusalama ambazo hizo zimepelekea kuweza kuwanyima sifa, na sababu nyingine ambazo zina tajwa ambazo zinaweza kuweza kuondoa Libya kupitia kwenye michuano ambayo inaendelea msimu huu. Libya iliweza kuipiku Tanzania miongoni mwa nchi zenye sifa ya kuweza kutoa timu nne kwenye michuano hiyo baada ya kufikisha alama 16.5, wakati Tanzania yenyewe ikishuka nafasi ya 13 ikiwa na alama 14 kwenye zile alama ambazo tunatakiwa kuweza kuwa nazo. Hata hivyo, kulingana na kanuni za CAF, nchi ambayo haitaendesha ligi yake kwa angalau msimu mmoja inapoteza nafasi zake ama inapoteza sifa za kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Lakini pia Ethiopia, nchi kama Sudani Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati nazo pia zimetangaza kuweza kujiondoa katika kushiriki michuano hiyo msimu ujao, na hivyo kuweza kuongeza matumaini kwa Tanzania kuweza kurudishiwa ama kuweza kurudi katika zile nafasi za kutoa timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kama hili litatokea, Klabu za Yanga, lakini klabu kama Azam itakuwa zinaungana na Simba pamoja na Namungo Football Club ambazo hizi tayari kwa mfano kama ndo ingekuwa zimeshakwisha kuondolewa timu hizi ambazo zimekosa sifa, maanake ni kwamba tungekuwa tumekata tiketi na timu itakayomaliza nafasi ya pili pia itacheza ligi ya mabingwa, wakati ile itakayomaliza nafasi ya tatu yenyewe itacheza kombe la shirikisho kwa jinsi ambavyo taratibu inaonyesha. Rais wa TFF Wallace Karia anasema kwamba bado hawajapokea taarifa rasmi kutoka CAF, ingawa ameweka wazi na kukiri kuwa taarifa ya Libya kuondolewa kwenye michuano hiyo wameiona pia, ama wao pia wameweza kuweza kuiona kwamba Libya ni kweli inatajwa kuweza kuondolewa. Na taarifa hizo zimeonekana kupitia kwenye mitandao. Katika orodha ya nchi iliyotolewa na CAF zenye sifa ya kutoa timu nne, Libya haimo licha ya kuweza kushika nafasi ya 12 juu ya Tanzania ambayo sisi tunashika nafasi ya 13 kwenye hiyo ama kwenye zile alama ambazo tunatakiwa kuwa nazo. Alama zikiongezeka maanake ni kwamba na timu pia zinaongezeka, kwa sababu tunakuwa tumepanda nafasi moja ama tunasogea nafasi nyingine, hivyo inaongeza sifa za timu nyingi kuweza kushiriki ama timu kuweza kuelekea katika mashindano hayo ya kimataifa. Sasa baadhi ya wadau wamekuwa pia wakizungumzia kuhusiana na taarifa hizi ama kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, na hii ni kwa sababu ya Yanga ambayo kwa msimu huu imeshindwa kabisa kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, hivyo imekosa tiketi hata ya kwenda kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ambao utaanza baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Na Yanga angalau sasa hivi wanachopambana kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hata awali pia nilikuwa nikisikia tetesi kuhusiana na baadhi ya mataifa kuweza kuondolewa kwenye michuano hiyo ya CAF, na ikawa inaripotiwa kwamba kama nchi hizo zitaondolewa katika mashindano, basi huenda Tanzania ikapata nafasi ya kuweza kuongezewa timu kwa sababu ya nafasi tuliyopo, na nchi kama Libya ambayo inatajwa ama imekuwa ikitajwa, maana yake ni kwamba Libya wapo katika nafasi ya 12, alafu sisi tupo katika nafasi ya 13. Kwa hiyo kama Libya kweli watakuwa wameondolewa, maana yake ni kwamba huenda tukapata hiyo nafasi ama nafasi hiyo ikawa wazi kwetu na kuweza kuongeza timu kwenye mashindano ya kimataifa. Na unafahamu kwa msimu huu tulichemsha kabisa, vilabu vyetu vyote vilishindwa kuweza kufurukuta kwenye mashindano ya kimataifa CAF Champions League, lakini hata pia kwenye kombe la shirikisho ambako kule tuliwakilishwa na Azam Football Club pamoja na KMC ambao waliambulia patupo, waliondolewa mapema kabisa katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho la CAF. Lakini kwenye Champions League tulikuwa tunawakilishwa na Simba pamoja na Yanga. Simba iliweza kuweza kuondolewa na yenyewe asubuhi kabisa. Baadaye walifuata Yanga ambao waliondolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini wakapata tiketi ya kuweza kuangukia tena kwenye shirikisho kwa maana ya CAF, na kwenyewe pia kule wakachemsha ama hawakufanya vizuri, hivyo Tanzania tukawa tumeondolewa kwenye mashindano ya kimataifa kwa msimu huu mapema sana. Timu zetu zote nne zilishindwa kuweza kufika sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nafikiri pia kuna somo kubwa sana ambalo tumeweza kuweza kulipata kwa msimu huu, kwa sababu tunazungumza haya msimu uliopita Simba walifanikiwa kuweza kufanya vyema na walifika hatua ya robo fainali kwenye mashindano hayo ya kimataifa, lakini msimu huu chali mambo yalikwenda tofauti ama mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo bado kuna somo kubwa la kuendelea kuweza kujifunza, hasa linapokuja swala la mashindano ya kimataifa ama linapokuja jambo la timu zetu kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Wapo baadhi ya wadau wanasema kwamba tunaweza tukawa tunapata hizo nafasi nyingi za kupeleka timu nyingi, lakini timu zetu bado haziwezi kuweza kupambana na timu nyingi ambazo zimekuwa zikikutana nazo hasa za ukanda wa Afrika ya Kati, lakini Afrika Magharibi, Afrika hapo ukizungumzia kusini pia, vitu kama hivyo ambavyo tumekuwa tukiviona hasa timu zetu zinavyokutana na vilabu kama hivyo. Big up sana kwa Hisani Haji, anasema kila siku wachezaji hawasemi haya, lakini pia big up sana kwa Sniper Boy, lakini pia big up sana kwa Kingai Sadiki, lakini nikwambie kwamba unapoandika taarifa zako, unapoandika maoni yako, zingatia kanuni pamoja na taratibu, kwa sababu Voice Kitaa TV tunayo mamlaka ya kuweza kukuzuia kuweza kushindwa kuweza kuiacha maoni yako. Tuelewane kidogo, maoni ni vizuri kuweza kuyaandika, lakini pia ni vizuri kuweza kuzingatia kanuni pamoja na taratibu. Sio kweli kwamba ukiandika lugha ya matusi, kejeli na lugha nyingine chafu kwamba ndo maoni yako yatafika ama unafikiri ndo utakuwa umefikisha ujumbe. Hicho ni kitu ambacho sio cha kweli. Big up sana pia kwa Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.